Wahuni ni watu wabaya sana, na wahuni wakiamua kukuchafulia hawashindwi, kwa sababu wanatafuta namna ya kukuchafulia. Hiyo klipu inayotembea ama hayo maelezo yanayoonekana ni mtu ameamua kuchukua kipande fulani ili kumuonyesha kwamba injinia amekwenda kuidhalilisha Simba, lakini katika maelezo yake yote alitolea mifano mingi sana. Lakini mimi na wewe leo tuzungumze uhalisia. Klabu ya Simba, mashabiki na viongozi hawana mgogoro. Tuzungumze uhalisia, na wanaotutazama mashabiki zetu hapa kwenye comment hapo chini waseme hawana mgogoro. Mimi nimepewa taarifa nitoe ripoti ama nitoe maelezo, niufundishe umma, niifundishe dunia, niufundishe ulimwengu kutokana na kile ambacho kimefanyika, na mimi nikiwa kama mtu ambaye niko katika transformation period, katika hiyo transformation session, katika transformation journey, niueleze umma kwa experience niliyokuwa nayo na exposure niliyopata kutoka Spain kwa msaada mkubwa kutoka huko. Yaani niueleze umma na niwafundishe watu nini ambacho kinatakiwa na changamoto ambazo vilabu vya Afrika vinapitia. Alitumia mfano sahihi kwa wakati sahihi kwa muda sahihi.
Lakini sasa ukizungumzia kuhusiana hilo, ile clip ambayo inaonekana kana kwamba mashabiki kana kwamba wanaulaumu uongozi, yani kama klabu ina mtafaruku, hauoni kana kwamba huenda ikajenga picha mbaya kwa klabu kwamba hii klabu kumbe iko hivi, yani kwamba kulikuwa na mantiki pia kufanya hivyo?
Saidi, naomba unisikilize kwa makini sana. Vyote vilivyoonekana sio vitu vya siri. Vyote ambavyo vimeonekana sio vitu vya siri. Ndio maana nakwambia kwamba wahuni ni watu wabaya sana, kwa sababu wameamua kuchukua kipande hicho tu na kukitilia nguvu. Lakini nimepitia speech yake yote na maelezo yake yote aliyoeleza mule, kagusia Yanga, kagusia Simba, kaongelea vilabu vya, kaongelea mambo mengi sana.
Lakini kwa Simba amegusia mgogoro
na kwa Yanga pia ameonyesha madhaifu yao
kuhusiana na miundombinu kwa Yanga Africans.
Ni udhaifu wa Yanga pia, ni udhaifu Kwenye migogoro mfano mzuri kwenye nchi yetu ya Tanzania ni Simba.
miundombinu kwenye migogoro.
Kwani ule ni swala watu wanafikia stage ya kwenda kusoma albadili kaka. Yaani ni vitu ambavyo havieleweki. Nisikilize nikwambie, hao wanaopandisha hicho kipande ni wahuni, mimi naita ni wahuni ambao wanamuonea husuda ama wivu Engineer Hersi Said pale alipofika. Na huu niseme ni uzembe wa klabu ya Simba hapa ambapo Engineer Hersi amefika kwa mwendo ambao walikuwa nao Barbara Gonzalez, tungekuwa na watu wawili katika nchi ya Tanzania wakiwa wanachuana huko juu.
Lakini Machange,
namzungumzia mtu Barbara Gonzalez.
Tukibaki hapa hapa, Simba ni klabu kubwa.
Simba ni klabu kubwa, lakini inaendeshwa kihuni.
Sasa ule ni umati wa watu wengi, mataifa mbalimbali. Unapoweka clip kama ile, hauoni kana kwamba macho mengi yataelekezwa?
Mimi niulize kitu kimoja. Ile clip ameitengeneza Engineer Hersi?
Hakuitengeneza.
Ameitoa wapi?
Ametoa mtandaoni.
Ametoa mtandaoni. Wewe unaweza kumzuia mtu wa Marekani kuangalia mtandaoni?
Lakini sasa sikawasilisha, huenda kwamba ukaangalia mtandaoni lakini bado usipate, isiwe na uzito. Sasa baada ya kuizungumza ikawa
yule ni msomi, anajua kinachoendelea, anaelewa kila kitu, na kusaiti mfano ili kitu chako kieleweke sio kosa. Ndio maana kila siku nasema Simba wanashindwa kuendelea kwa sababu wameweka mbele utani wa jadi na kuacha kujifunza kwa Engineer Hersi pale ambapo anaweza. Madhaifu yake muachie yeye, chukua mazuri yake kwa faida yako wewe. Anawezekana Engineer Hersi ana madhaifu mengi sana, ndio nakubali, lakini chukua mazuri yake ambayo yanakupa wewe faida. Hiyo ndio sehemu ambayo Simba wanafeli na watafeli kweli kweli, kwa sababu wanashindwa kuangalia mustakabali mzima. Engineer Hersi Said kusaiti mfano kwamba vilabu vya Afrika vingi vina migogoro na hiyo migogoro ndio inafanya vilabu visiendelee. Ni kweli klabu ya Simba ina migogoro na huo mgogoro ndio unaopelekea klabu ya Simba leo inaonekana kama inazidi kupotea. Simba imeporomoka viwango vya ubora Afrika, si ndio?
Iko nafasi ya 5.
Imeporomoka. Ilikuwa leo nafasi ya ngapi?
Ya 4.
Ilikuwa 4. Sasa hivi iko nafasi ya ngapi?
Ya 5.
Inaporomoka. Yanga ilikuwa nafasi ya ngapi?
Ya 11.
11. Sasa hivi iko nafasi ya ngapi?
Ya 8.
Ya 8. Nani ana mafanikio?
Sio kwenye nafasi ya 5.
Wewe unaona nafasi ya 5 ni mafanikio, sio? Anayepanda na anayeshuka nani ni bora?
Sasa si mpaka amfikie kule.
Anayepanda na anayeshuka nani bora?
Yule kwenye nafasi ya 5, huyu nafasi ya 8.
Kutoka nafasi ya 11 mpaka nafasi ya 8 umepita nafasi ngapi hapo chini?
Na yeye kumaintain nafasi kwa muda mrefu si bora pia.
Kutoka nafasi ya 11 mpaka nafasi ya 8 umepita nafasi ngapi?
Hadi afike namba 5 ndio.
Tatu, sio? Katika hizi nafasi tatu, kutoka 8 mpaka 5 kuna gap la nafasi ngapi?
3.
Tatu. Vipi kama msimu unaokuja Yanga akazipandisha hizo gap na akawa nafasi ya 3 au akawa nafasi ya 4 au Simba akashuka?
Na kama Simba kapandisha.
Kwa wanavyoenda kusoma albadili, nimekaa pale tusubiri.
Hoja ya msingi.
Hoja yangu ya msingi iko hivi, Engineer Hersi Said hajakosea chochote kwenye kusaiti ule mfano aliosaiti. Sawa sawa? Hajakosea chochote, ieleweke hivyo. Na hao wahuni wanaoichukua hii kama ajenda ili kuficha maovu yao, hao ni wahuni wa kawaida tu. Lakini Engineer Hersi Said ametoa mfano, tena mfano ulio hai na bora kuwahi kutolewa, na mfano ulio bora ni ule ambao unaweza ukautetea. Ni kweli mimi na wewe tunajua klabu ya Simba ina migogoro, na migogoro hiyo inapelekea klabu ya Simba kutokuendelea.
Lakini Yanga ilishawahi kuwa na migogoro, kwa nini asingechukua hizo clip?
Period. Amechukua kitu ambacho ni current. Yanga sasa hivi haina migogoro. Yanga sasa hivi ina migogoro.
Kwa Yanga hakuna mgogoro.
Klabu ya Yanga ina migogoro. Klabu ya Yanga ina migogoro.
So hapo kina nani, mzee nani yule Magoma.
Achana mzee Magoma na mzee anayezeeka, achana huyu mzee ambaye anazeeka. Yeye naye anatafuta namna ya kula.
Sasa angechukua mfano kama hiyo pia naye.
Una madhara gani kwenye timu?
Kwa ile asema ina madhara.
Ndio maana Simba inafanya vibaya. Ndio maana leo wanapanga mpango wa kwenda kusoma albadili badala ya kwenda kuboresha makosa yao. Kwa hiyo kwangu mimi Engineer Hersi Said amechukua mfano ulio bora na mfano ulio sahihi ambao wao Simba wakiuchukulia kama wamedhalilishwa wataganda hapo hapo kwenye matope, hawatafanikiwa. Lakini wakiuchukulia kama hii ni changamoto na tumekwenda dunia sasa tukaiprove dunia wrong, tupambane, tujisafishe, tutoke hapa tulipo, tufike katika hatua nyingine. Transformation ya Simba imechukua miaka mingapi mpaka leo? Hakuna kinachofanyika, sio? Lakini angalia Yanga, kuna hatua wamepiga hata kama ni kidogo, kuna sehemu wanasogea kila siku. Mimi nawaambia watu kila siku, Simba watahangaika watakavyohangaika, wasipotupa jicho lao upande wa pili kwa mtani kujifunza, wataishia hapo hapo walipo, na ni kwa sababu wanakataa ukweli.
Kwa clip zile hazina shida.
Hazina shida yoyote, ni wahuni tu.
Na kuanika udhaifu wa Simba.
Hazina shida yoyote, hazina shida yoyote. Yaani labda nyinyi waandishi muamue kusema kwamba zina shida na muichukulie kama ajenda, muipublish kama ajenda, ndio itaonekana kwamba ina shida. Lakini nyinyi waandishi mkaamua kuichukulia na kuwaambia Simba ukweli kwamba mlikuwa ubora huu, mlikuwa nafasi ya 4, mnaporomoka jamani. Shukuruni Mungu mmeporomoka hatua moja, mnaweza mkarudi pale juu. Hebu badilisheni mifumo, changamkeni hapo mlipo. Huyu mwenzenu alikuwa nafasi ya 11, kapanda yuko nafasi ya 8. Kwa hiyo hebu hangaikeni hapo, mtoke hapo mkone huo mkwamo. Nyinyi mnaacha kuwaambia ukweli kwamba kuna sehemu wanakosea, mnakwenda kuwadanganya kwamba mmedhalilishwa. Waache nao pia waingie katika mfumo huo, waamini kwamba wamedhalilishwa, wakae hapo, wakumbatie huo udhaifu. Itafika sehemu watakuja kugundua wamechelewa, alafu hakuna watakachokipata, watakosa kila kitu, alafu hali itakapogeuka watajikuta wako nafasi ya 10, alafu Yanga wamepanda, wamesogea, wako nafasi ya 5, ya 6, ya 4 huko juu. Ndio utakuja kuniambia anayepanda na anayeshuka nani ana mafanikio?
Kwa hiyo yuko sawia kabisa.
Yuko sawa kabisa, Engineer Hersi yuko sawa kabisa, hajakosea chochote. Katoa mfano ulio hai na mfano ambao unaweza hata ukawaambia watu kwamba hii ilikuwa nafasi ya 4, kutokana na migogoro inayoendelea imeporomoka, imekuwa nafasi ya 5, na wasipoangalia wataporomoka, watafika mpaka nafasi ya 10, na wakikaa vibaya hata makundi pia hawatatoboa.
Kwa hiyo kwa ile apongeze.
Nimeanza kwa kumpongeza. Yaani angekuwa amefanya vibaya mimi ningeanza naye huko huko juu kwa juu.
Kwa hawa wana Simba wampongeze.
Kwa nini wasimpongeze? Tena mashabiki wa Simba wanatakiwa kumshukuru injinia kwamba anawasemea. Yes. Yaani wanatakiwa kumshukuru kweli kweli kwamba kuna mtu ametufungua macho. Jamani, hebu tuamke hapa tuone kwamba tulikuwa nafasi ya 4 tumeporomoka. Kuna tatizo hapa jamani, tusimame tuangalie. Wanatakiwa wamshukuru. Tena wanatakiwa wakimuona wampigie na makofi. Rais wa vilabu vyote barani Afrika umeingia Tanzania. Na ikiwezekana siku Engineer Hersi anaporudi wakakae pale hapo tu wampokee, wampongeze.
Hoja yangu iko hivi, mfano labda kuna mwekezaji, kuna sponsor ataka aidhamini klabu ya soka ya Simba. Sasa kwa video ambao ameelezea engineer, hauoni kana kwamba ikawa na athari pia kwa klabu kwamba kumbe klabu yenyewe iko hivi?
Wewe unafikiri hakuna wadhamini huko duniani wanajua kinachoendelea Simba ni nini?
Huenda akajua, lakini sio kwa ndani zaidi.
Hakuna mtu yoyote ambaye ajui nini kinachotesa Simba. Mimi na wewe tunajua, na hao wadhamini unaofikiria tunajua. Yaani Engineer Hersi hapo mtamweka kama tu sehemu ya kushikilia udhaifu wenu na maovu yenu, mshindwe kufanya mabadiliko. Ila uhalisia ni kwamba hakuna mdhamini yoyote ambaye atapata changamoto yoyote kama anataka kuwekeza Simba akose kuwekeza kwa sababu Engineer Hersi amesaiti mfano kwamba Simba ina mgogoro. Ni kweli Simba ina mgogoro, ni kweli Simba inapitia changamoto, ni kweli Simba haifanyi vizuri, ni kweli Simba imeporomoka kutoka nafasi ya 4 kuwa nafasi ya 5 kwa sababu ya migogoro inayoendelea, na wasipoangalia watashuka tena, na wasipoangalia wanaweza wasiondoke na point hata moja kwenye kundi lao, na wasipoangalia ubingwa tena msimu huu wataukosa, na wasipoangalia msimu unaokuja wanaweza wakaenda kuanzia shirikisho na sio klabu bingwa. Nimekaa hapa. Chanzo cha haya mambo yote niliyokutajia ni migogoro ambayo inaendelea. Unaniambiaje engineer amekosea kutoa mfano ulio hai kama huo?
Sasa sikuiweka hadharani klabu kwamba Simba ipo hivi.
Yenyewe iko hadharani. Klabu yenyewe imejiweka hadharani.
Lakini ilikuwa haina.
Ni sawa na mtu ambaye amevua nguo nje, alafu wewe unaenda kumshika mkono. Jamani, unamuona yule amevua nguo nje, alafu unasema unamdhalilisha. Alianza kujidhalilisha ni nani? Ni yeye aliyevua nguo hadharani au ni yule ambaye alikwambia jamani, yule anahitaji kujifunika nguo, amevaa nguo? Watu wote msiwe mnavua nguo hadharani, madhara ya kuvua nguo ni kama yale. Au yule ambaye amekwenda kuvua nguo, mwenye makosa ni yule aliyeenda kuvua nguo. Kwa hiyo Engineer Hersi hajakosea sehemu yoyote, amenyooka kama rula, ametoa mfano ulio hai, mfano ulioshiba, mfano ambao hauhitaji makelele mengi, mfano ambao wanasimba wenyewe wanatakiwa kuupongeza kwa sababu yeye amewasaidia kuwaambia ukweli, na wasipokuwa makini wataendelea kuporomoka. Timu inatoka namba 4 na shuka namba 5. Nyinyi mnang'ang'ania kupiga badili. Tafuteni tatizo liko wapi? Ndani humo kuna shida, rekebisheni. Na wanachama pamoja na viongozi wana migogoro. Ndio matokeo yake haya ambayo tunaona ndani ya uwanja na kwenye renki ambazo klabu imemaintain. Simba ikiwa katika ubora wake kuanzia kwenye viongozi mpaka wachezaji, timu hii hii Simba aliyokuwa nayo wanachukua ubingwa wa ndani na wanaenda mpaka hata robo hata nusu.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.